Anazidi kudrop badala ya kupanda.
Simba wamshukuru sana Mungu wa kumsajili Lawi.
Eh?
Sasa hivi ungekuwa msiba kwa Simba, kwa sababu matarajio unayokuwa nayo kwa mchezaji, alafu ule msimu mnamtegemea atadeliver, anashindwa kudeliver, huwa ni it sucks a lot.
Kwa umri wake.
Yani imagine leo hii Simba wangemsajili Lawi, alafu kwa performance ya Lawi ya msimu huu ilivyokuwa hairidhishi, do you think watu wangewaelewa waliomsajili Lawi? Hapana. Ndio maana wakati mwingine bidi ushukuru Mungu tu, kuna mambo ya kutokea. Yaani ule mgogoro wa Lawi, Simba ndio leo hii wanaona matunda. Bora tulisajili Hamza, kwa sababu Hamza msimu huu amekuwa na msimu wa kwanza Simba, msimu wenye performance kubwa. Angalieni Lawi, performance yake haijawa vile ambavyo watu walitarajia, kama ambavyo alimaliza msimu uliopita. Msimu uliopita alikuwa yuko huku, lakini msimu huu performance yake imeshuka. Inawezekana ana sababu zake binafsi Lawi, pengine anazijua, labda kuna mambo amepitia ambayo yameathiri performance yake, lakini uhalisia performance yake ya msimu uliopita ilikuwa kubwa kuliko ya msimu huu. Na mifano mzee iko mingi, yani ya mabeki ambao walikuwa wanakuja afu akapotea. Yuko beki mmoja anaitwa Ameali,
Ah.
alikuwa ndo watu kipindi kile yeye na Mwamnyeto wanaonekana wako at par,
Mm.
Watu wakawa wanasema Ame ndo anamsaidia Mwamnyeto.
wanatoka Coastal Union. Ame anamsaidia Mwamnyeto bila yule ashaini. Ame akaja Simba, Mwamnyeto akaja Yanga. Alafu hizo sajili zilikuwa zimegeuka reverse.